Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hongereni kwa mfungo huu. Kwa leo ni siku ya 30 na namshukuru Mungu kwa kututia nguvu, kwa kutusaidia, kwa kutuwezesha na mengine mengi ambayo ametutendea kupitia mfungo huu. Zaidi ya yote, katika mfungo huu ama nikiwa na tafakari ni nini tuombee wiki hii. Nina hisi wiki hii kwa nafasi kubwa ya wiki hii tutaomba sana kukutana na Mungu. Sijui nielezeje kwa namna nyingine, lakini hivyo hivyo inavyokaa tu, kukutana na Mungu, kukutana na yeye, kumuona, sio kwa namna ya miujiza, hapana. Kuwa na hali ya kuonana na yeye kama ambavyo Sauli alipokutana na Mungu pale alipokuwa safarini, basi ilikuwa ni namna special ya kukutana kwanza, lakini zaidi ya yote ilikuwa namna ambayo baada ya huko kukutana na yeye, basi mambo yalibadilika, kila kitu kilibadilika kabisa kabisa, hakurudi kuwa yule yule. Mwingine ambaye aliwahi kutana na Mungu na ikabadili historia ya maisha yake ni Musa, ambaye kwa kukutana na Mungu basi Musa ambaye ni kweli alianza kwa hatua ndogo, lakini kidogo kidogo ikaleta badiliko kubwa. Sasa nikawa nasema basi hatuwezi tukamaliza mfungo huu hivi hivi tu. Hatuwezi tukamaliza mfungo hivi bila kumwomba Mungu kwamba tukutane na wewe. Kama ambavyo wengine walikutana na wewe, nasi tukutane na wewe. Kuna wengine wengi na tutakuwa tunasoma, tunajifunza, tunaomba na Mungu atusaidie sana. Niombe radhi kwa kuchelewa, lakini pia ni washukuru wote ambao mliweza kuomba kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto kwa sababu ya imani. Naamini maombi yenu Mungu aliyasikia na yataenda kuwavusha popote alipo, hata tusiowajua. Na niombe radhi kwa kuwa najua na kikosi kazi walinishangaa niliposema kuna mahakama, nilichanganya tu, lakini yote katika yote niliona ni jambo jema hiyo siku kuwa hivyo tu. So ndio maana sikubadilisha chochote, kasema basi tuendelee na maombi hayo. Basi nisiongee sana, nakutakia siku njema na mfungo mwema. Tuonane leo saa 5. Shalom.